Hapa tunaungana na AbuuYusuf kuweza kutuletea habari za mitandaoni. Abu, habari ya mwaka mpya bwana.
Mwaka mpya bana. Mimi nina siku moja leo.
Siku moja.
Ah, nimekuelewa.
Hata mimi
Ukanielewa.
Ilikuwa birthday yake jana bwana.
Jana.
Mm.
Januari mosi, sisi wa Januari mosi.
Januari mosi. Da, bwana siku nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo leo tuna siku moja tunahesabu.
Amefanya kwa siri sana.
Hongera.
Shukrani.
Amefanya kwa siri sana.
Ndio shangaa ndugu yangu bwana Abu.
Dunia ina siri bwana.
Dunia.
Ana siku moja vipi? Mbona wewe kanichanganya mimi mwenyewe?
Karibu Abu.
Shukrani sana. Tuanze kuangalia ambayo yamechomoza mitandaoni na bila shaka mapinduzi ndio jambo ambalo linazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Timu zetu kutoka ligi kuu ya NBC ama unaweza ukaita NBC Premier League wenyewe nao walikuwa na jambo ambalo wamezungumzia, na tutaanza na Azam FC ambao wako safarini kuelekea huko Zanzibar katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Na hapo unaona baadhi ya wachezaji, huyu wa kwanza hapa ni Kangwa na baadhi wengine kwenye ile slide ya picha zikionekana hapo katika kwenye post ambayo wameiweka. Hao ni Azam FC wakielekea huko Zanzibar. Wako njiani na bila shaka watakuwa wamebakiza dakika chache tu kufika ama pengine wamefika. Azam FC hao mapema kabisa leo asubuhi wakiandika hivyo. Young Africans nao wametuonyesha mechi ambazo watakuwa nazo Januari hii ama mwezi huu wa Januari, wakiwa na wakianza hapa na Mapinduzi Cup mechi mbili, ambapo wamesema mechi nyingine zitategemea pia matokeo ambayo watayapata katika mechi hizi mbili. Mojawapo watakutana na Singida Big Stars, itakuwa katika uwanja wa Amani siku ya Januari 6. Hiyo ni kupitia ukurasa wao huo wa Instagram Young Africans. Simba Sports Club nao walikuwa na jambo kuhusiana na Mapinduzi Cup ama ratiba ya mwezi huu wa Januari. Mechi mbili za Mapinduzi ambapo zitawakutanisha na Mlandege, lakini pia hiyo itakuwa ni Januari kesho, kwa maana kwamba Januari 3 na Januari 5 watakutana na KVZ au ni Simba Sports Club kupitia ukurasa wao huo wa Instagram wakionyesha ratiba ya mwezi huu wa Januari, na mechi mbili zitakuwa ni za NBC Premier League hapo zikifuatia Mbeya City lakini pia Dodoma Jiji. Mbeya watabaki mpaka tarehe 17 Wako mjini au wamerudi kwao? Mara baada ya mchezo uisha Azam FC itabidi warudi nyumbani.
Itabidi warudi nyumbani tu kujipanga, maana timu zote za Mbeya mechi mbili siku mbili mfululizo wamechukua mabao 13.
Kwa lazima warudi nyumbani wiki.
Kwa hiyo lazima wakafanye kikao cha lazima wakafanye kikao.
6 huyu 7.
Kuna shida gani Mbeya?
Na kikao kikubwa kwa huyu alimfunga mwenzake. Sio walikutana juzi tu kule Sokoine.
Walikutana juzi Prison akamfunga.
Prison akapata matokeo.
Unajua kabla kuja kucheza hizi mechi Prison akamfunga Mbeya
Prison
Mbeya
City.
alimfunga Mbeya.
City.
Kwa inabidi wakajiulize kwanza.
Lakini waka
Sawa sawa. Singida Big Stars nao ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki michuano hii ya Mapinduzi Cup, na kupitia ukurasa wao wa Instagram wanatuonyesha maandalizi yao hayo kwenye pasha pasha wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Hapo unamuona huyu ni Dario Federico akiwa amerejea mazoezini, alipata majeraha hapa siku mbili tatu za
Dario Federico.
yes, alikuwa nje.
nyuma hapa.
Hapo kuonekana katika mechi kama 2-3 sasa.
Hakuonekana, alikuwa na majeraha. Kwa amerejea mazoezini na bila shaka tutamuona katika Mapinduzi Cup mwaka huo, au ni Singida Big Stars kupitia ukurasa huo wa Instagram. Na wengine ambao wanashiriki michuano hii ni Namungo, na wenyewe wanatuonyesha ratiba yao hapa. Namungo watakutana na Chipukizi na Aigle Noir ya Burundi.
Ambao mbele wanacheza leo mechi hiyo na Gonoa.
Leo wanacheza. Hawa ni Namungo wanatuonyesha ratiba yao. Bila shaka Namungo kama ulivyomsikia Fatma Abdallah Chikawe akisema kwamba wanaweza kaingia kesho kuingia Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup michuano hiyo.
Walikuwa jana Tanga na Coastal Union.
Jana kwa Tanga. Kwa lazima wavute pumzi kidogo.
Yeah.
Bila shaka wanavuta Kilimanjaro 7 pale kuelekea Zanzibar. Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii. Na hapa anatuonyesha akiwa katika pasha pasha ya mazoezi ya kwa gym.
Faisal
Akionyesha hizo emoji kuonyesha kwamba
yupo gym.
Yuko gym.
Lakini wapi?
emoji kwamba mshukuru Mungu, lakini
Anakupa tano.
Prodi wapi?
hii sio itakuwa wapi, lakini
Hajaandika.
Alafu kuna comments za wachezaji pale.
hajaandika.
Ani pale kuna comments za wachezaji.
Wapi?
Faridi Musa haina kufeli.
Ya hapo kuna Faridi Musa haina kufeli, na bila shaka amejibu mpunga wa kwanza mpe ndege.
Mohamed Hussein anaonekana pale. Alafu kuna Saidi Ntibazonkiza na yeye ameandika kaka
Na Mazokiza
Kaka yake.
yake.
Anamuita kaka yake.
kaka yake. Farid, huyu ni Faisal Salum, Fei Toto, mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii. Tugeukie upande mwingine, BR Football kupitia ukurasa wao wa Twitter wanatuonyesha mechi 4 za mwisho za Chelsea ambazo wamestruggle kupata matokeo, na hizi ni mechi za away ama mechi za ugenini. Brentford walitoa sare, Brighton wakapoteza, Newcastle wakapoteza na Nottingham Forest na wenyewe wametoa sare, na kuna taarifa kwamba wanaanza kumwangalia kwa jicho jingine kocha wao Graham Potter.
Potter. Mimi nimefurahi.
Pengine mi Potter
Mimi nimefurahi.
arudi tu Brighton. Unaonaje?
Brighton Hove and Albion.
Maana Brighton wenyewe walimfunga Brighton yake ambayo ameitengeneza mwenyewe.
Mimi alipigwa 4. Alipigwa 4 Chelsea.
Yaani ikatoka kuitengeneza kama wiki mbili anakutana na Brighton.
Akachukua 4.
Akapigwa. Kafungwa 4.
Lakini unajua unaweza kukuta labda akipewa nafasi akafanya ilivyofanya Arteta, kwa sababu na Arteta mwanzoni unakumbuka
Yeah, Arteta.
Mikel Arteta.
mwanzoni ilikuwa bwana afukuzwe, aachilie ngazi, lakini sasa hivi unaona
Ikawaje na nini na nini. Sasa tatizo utamaduni wa Arsenal ni utamaduni wa Man United na utamaduni wa Liverpool.
Na Chelsea ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Utamaduni wa kukaa na makocha.
Chama hilo hapo bwana.
4-3-3 hawa wanatuambia bana huko juu panatafutwa kweli kweli.
Yeah.
Nafasi nne za juu kwa ligi kuu ya Uingereza bado ni patashika. Arsenal wakiongoza pointi 43, Manchester City wakiwafuata na 36, 34 kwa Newcastle matajiri hawa. Man United wako nafasi ya 4 wakiwa na 32 na Tottenham Hotspur wakiwa na
30.
alama zao 30 katika nafasi ya 5, na nafasi ya 6 Liverpool wakiwa na alama 28.
Yeah.
Chelsea hayupo katika top 6 mpaka sasa.
Chelsea hayupo katika top 6, lakini Newcastle kampita United mechi moja na points 2. Manake United ana uwezo wa kuingia top 3 kama anashinda mchezo wake huo wa kiporo.
Yeah, wakiporo.
Lakini niwaambie tu Arsenal ile elo pale kwenye lose, kuna mechi moja wame lose.
Yeah.
Wanamjua nani kawafunga. Na nimewambia wapinzani kama wanamshinda Arsenal waende Manchester, wawape jezi wachezaji wa Manchester wakacheze na Arsenal, matokeo points zinakuwa zao.
Sawa. Sawa. Tuko kwenye hiki ni kijiwe cha Ligue 1. Ligue 1.
Liga, yeah.
Ligue 1 bana tumalize nao. Na hapa ni PSG, mashabiki wao wapo katika mfanano huo wa picha hiyo. Maana sio shabiki huyo, hakuwepo uwanjani. Usije ukasema alikuwepo uwanjani. Ni mfanano tu, ni picha ambayo imetengenezwa wakishangaa kupoteza mechi ya kwanza tangu Machi mwaka jana. Na bila shaka mtakuja kuwazungumzia PSG hapa kwa undani kidogo. Tangu Machi mwaka jana PSG hajapoteza mchezo wowote.
Manake ni msimu uliopita.
Ni msimu uliopita na ni mwaka uliopita, na wamepoteza mechi yao ya kwanza ya mwaka 2023 dhidi ya Lens.
Ibidi wasubiri subiri kidogo ifike Machi wapoteze mechi nyingine.
Utimie mwaka.
Wapoteza wamewahi sana.
Utimie mwaka. Wamejitahidi miezi 10.
Miezi 10 lakini hata hivyo kwa meno. Wakiwa wamejitahidi sana kwa tutaumia watu.
Sawa, Eid Salum Kidedea, ulama, mimi nimemaliza hivyo na hizo ni miongoni mwa ambazo tumewakusanyia mitandaoni.
Naam.
Naitwa AbuuYusuf, mitandao yetu ya kijamii inafahamika kama Azam TV Sports. Ingia Instagram ama kule Facebook utatupata hivyo, lakini kwingine ambako ni kule Twitter unatupata kama Azam TV TZ. Na tuambie tu Twitter bana, tuna milioni 1 pale.
Milioni 1.
Uko vizuri.
Kwa hiyo mwaka unaanza tayari milioni 1 imesimama pale.
Chombo cha habari pekee chenye milioni 1 Twitter kwa Tanzania ni Azam TV.
Bwana, sisi tunawapa hongera sana. Kazi kubwa mnafanya. Haya, asante sana Abu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.